Tumekuwa kwa kanisa hata kabla wengine wanataka kusema sisi si watu wa kanisa, waanze kujiunga na kanisa. Wametukuta kwa siasa, wametukuta kwa kanisa, wamekuja wakianza kuuliza maswali. Ndugu yangu, ngojea, Mungu ndiye atakuuliza maswali na aniulize. Na kuwa Mkristo sio kujitaja wewe ni Mkristo. Tabia yako ndio itasema wewe ni nani. Huwezi ukadhulumu haki za Wakenya. Huwezi ukakosea kila mtu adabu na unajiita Mkristo. Wacha tabia yako ikutangaze wewe ni nani. Sisi tunaamini na ndivyo tumekuja kukutana nanyi na tumeona neema ya Mungu. Tukianza ilikuwa inakaa kama kule Mlima Kenya sisi hatuwezi sikizwa. Tumeenda tu kwa upole na kunyenyekea na tukitegemea Mungu. Ile vikwazo zilikuwa zimewekwa zimeenda kama hii morning dew, vile asubuhi kulianza na anga ikiwa na uzito, na sasa tunaona imefunguka. Mungu ametufungulia hiyo milango na bado tunaendelea. Nimeambiwa mmetuombea tayari. Mimi naamini Mungu ako nasi, anaendelea kufungua milango, na naamini hiyo kazi nimeanza kufanya tayari, nimeikabidhi kwa mikono yangu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nasema mtuombee.